Bana, siku ya jana dirisha la usajili limefungwa rasmi, na kwa upande wa klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga wao wamefanya sajili zao kwa nyakati tofauti. Kwa upande wa Simba wamemsajili mchezaji Mpanzu, lakini pia kwa upande wa klabu ya Yanga wao wamefanikiwa kuinasa saini ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Jonathan Ikangalombo. Huyu ni mchezaji ambaye anatokea pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, AC Vita. Nipo na mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu Mohamed Ngangambe. Bana Ngangambe, dirisha limefungwa jana na Simba pamoja na Yanga wana vibarua vizito. Tukianza na Simba ambao tayari wamesha qualify kwenda quarter final ya shirikisho, lakini pia Yanga wanajitafuta. Tuanzie kwa Simba, Mpanzu peke yake anatosha?
Kwanza hili dirisha dogo. Angalia Mpanzu kipindi ambacho amekuja Simba. Mpanzu amekuja Simba kipindi akiruhusu sana kutumia pesa nyingi kusajili wachezaji, si ndio? Ehe, kwa hiyo hivi ni vipindi ambavyo timu zinasajili wachezaji kwa ajili ya kuangalia mapengo ambayo yatawavusha kwa katika msimu. Lakini ukimwangalia Elie Mpanzu kwa uzuri ameanza kuwa na taski za kimataifa na tumemshuhudia katika michezo kadhaa, na uwezo mzuri wa kukaa na mpira, anafanya dribbling inayoeleweka, dribbling zenye madhara. Anahitaji muda zaidi, lakini kiukweli Mpanzu ni mchezaji ambaye Simba alikuwa anamtaka muda mrefu, na kama unakumbuka hata kipindi cha usajili Ahmed Ally alipoulizwa kuhusiana na ujio wa Mpanzu Simba, na baadhi ya mashabiki walifurahia uwepo wake katika klabu ya soka Simba kwa sababu ni mchezaji ambaye ni zile sajili ambazo watu walikuwa wanazitaka. Jina la Elie Mpanzu kutajwa ndani ya Simba ilikuwa sio kwa mara ya kwanza, kwa mpaka alivyokuja maana yake tu ni kwamba uongozi umekamilisha kile ambacho walikisema kwa mashabiki. Lakini aina ya uchezaji wake na aina ya Simba ilivyo, yani kimbinu na hali ya trending ya matokeo, na muda mwingi sana hata yeye pia kuangalia anaweza akachukua utawala wake upi katika kikosi cha Simba, kwa sababu ndo kwanza Simba bado inajengeka, wakati huo pia ikiwa imetengeneza nafasi nzuri kimataifa. Kwa hiyo upya ni wakati wake wa kuonyesha umuhimu wake klabu ya soka ya Simba. Lakini nirudi kwenye swali lako la msingi, Mpanzu ni mchezaji bora sana, ni mchezaji mzuri kulingana na Simba ilivyo, atakuwa nayo.
Wanaelekea robo fainali ya kombe la shirikisho. Maswali yetu mengi ni kwamba kwa hiki kikosi ambacho Simba anacho, tulifikiri pengine kuelekea robo fainali angejidhatiti kwa sababu kulikuwa kuna nafasi ya wao kuweza kusajili kwenye dirisha dogo, lakini wamemsajili Mpanzu peke yake. Tutegemea Simba awe na kikosi kipana ambacho kina wachezaji ambao ni wanaweza kutupatia matokeo ambayo ni chanya zaidi na kuifikisha Simba mbali.
Nimetoka kuzungumza mwanzo kwamba mara nyingi hata makocha wengi wenye malengo, kipindi cha dirisha dogo sio kipindi cha kusajili, sio kipindi cha kuvunja benki. Hiki ni kipindi cha kutumia pesa kulingana na shida uliokuwepo nayo. Mpanzu amesajiliwa ili akatibu moja kwa moja nafasi ambayo yuko nayo, ambayo ana perform. Kwa hiyo nataka niseme nini? Nataka niseme ni kwamba Mpanzu kuingia kwa wachezaji wachache kwenye kipindi hiki kwenye timu, hususan kwa timu hizi za Simba na Yanga, hiyo ni advantage kwa mwalimu, kwa sababu anakuwa tayari anajipanga pengo lake baada ya kuliona ajue nani aingie. Kwa hiyo sasa Mpanzu ni ingizo sahihi kwa sasa hivi kwa Simba, ambayo ninatakiwa iwe hivi ijengeke, imalize msimu na jitathmini katika msimu utakaoanza tena 2025 na 26, na ili kuangalia kwa jinsi gani ambavyo wataweza kuswitch kikosi chao. Lakini kipindi hiki timu ikisajili wachezaji wachache ni sawa, kwa sababu ni kipindi ambacho tayari ulishaanza na timu na ukakaa pre-season kocha. Huu ni wakati tu wa kuangalia wapi uliteleza ili upazibe.
Licha ya kuwa na kikosi kipana kwa upande wa watani wao ambao ni Young Africans ambao pia na wao wana kibarua kizito. Licha ya kuwa na kikosi kipana, lakini pia kuwa na washambuliaji ambao ni bora zaidi ambao wanaweza kuwapatia matokeo ambayo ni mazuri, wamemwongeza Jonathan Ikangalombo ambaye ni winga huyu, anacheza pembeni.
Jonathan Ikangawan mwenyewe anajiita hivyo, au sio? Trending ya wachezaji wa Kongo kuja Tanzania inaendelea kuwa nyingi sana. Inamaanisha kwamba mpira wa Tanzania sasa hivi umekuwa, yani mpira sasa hizi Afrika Mashariki na Kati upo Tanzania. No doubt. Ukiangalia Simba na Yanga tunaingiza robo finali kwenye michuano mikubwa, Si ndio?
Yeah.
Lakini angalia wenzetu Mazembe ndio kama hivyo, ana suluhu moja, anapigwa michezo yote. Kwa hiyo hata wale magiant wa Afrika Mashariki na Kati ulikuwa ukiwataja miaka nyuma kidogo, sasa hivi wametoka kwenye ule mstari wa ule ubingwa, si ndio? Kwa hiyo Jonathan ni mchezaji, ni winga, nimejaribu kumfuatilia kidogo, ni winga, ni mchezaji wa DR Congo, lakini pia kashawahi kushiriki kwenye timu ya taifa ya Congo ambayo inahusisha wachezaji wa ndani. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye yani hata taifa pia linamtizama kwa sababu kulingana na umri wake ana miaka 22. Miaka yake aliyokuwa nayo ni miaka ambayo inamruhusu kwenye soka kwa kipindi hiki afanye chochote ili kwa ajili apate aendelee kupata deals kubwa zifunguke zaidi. Uzuri mpira wetu ulivyo wa Afrika, ukipata klabu ambayo inafanya vizuri kimataifa ndo wakati wa kujitangaza. No doubt kwamba mtu kama Aziz Ki na kwa jinsi ambavyo wameipa timu katika msimu uliopita kucheza mpaka fainali ya kombe la shirikisho timu ya Yanga, huu ndo msimu wake wa yeye kuweza kutengeneza ofa kubwa mezani. Kwa hiyo sasa tuje kwa mchezaji ambaye amemsajili Yanga. Kwanza amekuja wakati sahihi, lakini pili amekuja wakati ambapo anaweza akafanya kitu na kaingia moja kwa moja kwenye mioyo ya mashabiki wa Yanga. Wakati sahihi kivipi? Wakati sahihi kwa sababu Yanga saizi wana kocha mpya, si ndio? Sead Ramovic. Umeshaona eh? Amekuja na mifumo yake na unaona ameweza kuwatumia wachezaji kama kina Kibwana Shomari na wachezaji wengine. Kwa hiyo hata yeye kuna namna nayo anaweza kumshawishi mwalimu tofauti na angekuja wakati ambapo gari Yanga ilishawaka. Yanga ili drop kidogo baada ya kocha kuondoka alopita Gamondi, kaja kocha huyu amekuja na mentality zake zimeanza kuingia wachezaji. Sasa tuangalie huyu mchezaji anacheza nafasi ya winga, bila kujiuliza Yanga ana shida ya winga.
Hilo ndio swali la msingi ambalo inabidi tujiulize.
Umeshaona eh? Kulingana sasa na mifumo ya Yanga kulingana na kikosi jinsi ambavyo ukianzia safu yake ya nyuma kule Yanga kina tunazungumzia kina Baka, si ndio, kina Dickson Job, ukija mpaka katikati wa kina Khalid Aucho, ukija rotations za kina Mudathir Yahya, rotations za kina Yao Kouassi, za kina Kibwana Shomari. Yanga anayo shida ya winga. Yaani huu ni usajili ambao moja kwa moja umeangalia wapi? Yaani competition ataitengeneza yeye mwenyewe kuwa na kiwango kibaya, kuwafanya viongozi waende kutafuta mchezaji mwingine. Lakini kulikuwa kuna wachezaji ambao wanacheza hizo nafasi na wakatengeneza majina makubwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, si ndio?
Yeah.
Misimu ya hivi karibuni ambao kwa sasa hivi hawapo kabisa, na ujio wa walimu wa mwisho wa Yanga walitengeneza mazingira ya kuto kutegemea mawinga.
Okay.
Umeshaelewa eh?
Yeah.
Yanga misimu miwili iliyopita baada ya mawinga wao wengi ambao waliondoka na wakafanya makubwa, kocha akawa ni muhusudu wa ule mfumo wa kupiga pasi nyingi na kutegemea viungo. Lakini historia ya Yanga ni timu ambayo inategemea mawinga kwa miaka mingi sana. Utarudi miaka kina karibuni ya kina Mrisho Khalfan Ngassa, ushaona eh?
Yes.
Wakati huo Simba ikionekana ndio timu ambayo inaweza ikapiga pasi na kuonyesha ile burudani ya soka. Kwa hiyo amekuja sehemu ambayo anaweza akawarejesha Yanga katika tamaduni zao zilizopita, lakini hawezi kuondoa mifumo ya mwalimu, ila uchezaji wake unaweza ukafanya akaingia moja kwa moja katika mioyo ya mashabiki endapo ataperform vizuri.
Yeah.
Umeshaona eh? Kwa hiyo kazi ni kwake, yeye ndo ana kibarua kikubwa kuliko yani yeye ndo ana kibarua, ana nafasi kubwa sana ya kuweza kuapprove viongozi waliotoa hela kwa ajili ya kumsajili, kuonyesha kwamba anaweza akafanya nini ndani ya Yanga kuliko Yanga kumpa nini mchezaji yeye mwenyewe, kulingana na ukubwa wa Yanga kwa sasa hivi na kiu ya mashindano waliokuwa nayo, changamoto ya ligi yetu ya ndani, lakini pia na yeye anajua kwamba amekuja katika sehemu ambayo katika misimu yule akifanya vizuri anaweza akaingia na kuondoka. Lakini physically mchezaji mwenyewe jinsi ambavyo alivyo, ana uwezo wa spidi, ni aina ya mawinga ambayo Yanga inawahusudu, lakini pia ana uwezo wa kuchezea mpira, lakini pia ana uwezo mzuri wa kufunga, lakini kuna wakati aina yake ya kucheza inamfanya anasogea mpaka katikati ya uwanja. Hiyo ndio sifa ya mawinga wa kisasa ambao sio tu unakaa pembeni kule usubiri pasi ilete ukimbie, kama kina Kisinda na nani ambao walikuwepo Yanga. Huyu ni mchezaji ambaye anaweza akaja akasogea mpaka kwa kina Pacome Zouzoua akapiga pasi, akatengeneza nafasi, akajiweka kwenye position yake ya msingi, na yeye pia akapata nafasi ya kushinda au kutengeneza nafasi nyingine za magoli. Kwa hiyo Yanga amelamba dume.
Umelamba dume.
Yeah, amelamba.